DW Habari za Afrika.
Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto amemteua waziri wake wa mambo ya nje Musalia Mudavadi kama kaimu msimamizi wa wizara zote nchini humo wiki moja baada ya kulivunja baraza lake lote la mawaziri. Kulingana na notisi ya gazeti la serikali iliyotiwa saini na Rais Ruto na kutolewa jana Jumatano, Mudavadi sasa atazisimamia wizara zote 21. Mudavadi ambaye pia anashikilia nyadhifa za waziri kiongozi na waziri wa mambo ya nje pamoja na makamu wa rais Rigathi Gachagua ndio walionusurika shoka la kuondolewa kwenye baraza la mawaziri mnamo Julai 11. Taifa hilo la Afrika Mashariki lilikumbwa na maandamano baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada tata wa fedha uliotoa mapendekezo ya kuongeza ushuru. Beni. Waasi wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu ADF wamewaua watu watano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana Jumatano. Wakazi katika eneo hilo wameliambia shirika la habari la AFP kuwa wameona watu watano waliokatwa vichwa. Wakazi hao wamesema wameiona miili ya watu hao katika kituo cha huduma za afya karibu na mahali kulikotokea shambulio hilo katika eneo la Beni, jimbo la Kivu Kaskazini. Chifu wa eneo hilo Leo Siviwe amelitupia lawama kundi la waasi la ADF kwa kuhusika na shambulio hilo. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, wanajeshi wa Kongo na Uganda wamekuwa wakifanya operesheni dhidi ya ADF katika jimbo la Kivu Kaskazini na Ituri, lakini wameshindwa kuzuia mashambulizi mabaya dhidi ya raia. Khartoum. Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza wasiwasi wake juu ya kuongezeka mashambulizi yanayolenga hospitali na vituo vingine vya kutoa huduma za afya nchini Sudan. Mkurugenzi wa WHO kanda ya mashariki mwa Mediterania, Hanan Balkhy, amesema tangu kuanza kwa vita mnamo mwezi Aprili mwaka uliopita, shirika hilo limeorodhesha mashambulizi 82 yaliyolenga vituo vya afya, ikiwa ni pamoja na mashambulizi 17 katika kipindi cha wiki 6 zilizopita. Bi Balkhy ametahadharisha kuwa nchi hiyo inakabiliwa na hatari ya kuenea kwa magonjwa kama vile kipindupindu, malaria na homa ya uti wa mgongo. Vita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo cha RSF vimesababisha vifo vya mamia ya watu na kuacha maelfu ya wengine bila makazi. Na hatimaye Nairobi. Polisi nchini Kenya imeyapiga marufuku maandamano katikati ya mji mkuu wa Nairobi. Marufuku hiyo imetolewa baada ya maandamano ya wiki kadhaa ya kuipinga serikali ambayo polisi wanasema makundi ya wahalifu yamejiingiza. Shirika la habari la Reuters limeripoti uwepo wa ulinzi mkali leo katikati mwa mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Takriban watu 50 wameuawa tangu maandamano hayo yanayoongozwa kwa kiasi kikubwa na vijana maarufu kama Gen Z yalipoanza kupinga mswada tata wa fedha uliotoa mapendekezo ya kuongeza ushuru. Maandamano hayo yaliendelea hata baada ya rais wa nchi hiyo William Ruto kuuondoa mswada huo na kulivunja baraza lake la mawaziri. Ofisi ya Rais Ruto ilipanga kufanya mazungumzo na wadau wa sekta mbalimbali wiki hii ili kujadili matakwa ya waandamanaji. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.